Kwa majina naitwa Geoffrey Tengeneza, ni msemaji wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA. Labda niseme tu kwamba sisi mamlaka kama jinsi ambavyo mnaona tuko hapa na huduma ambazo tumeendelea kutoa kwa wananchi ambao wamekuwa wakifika hapa kwa wingi sana ni masuala ya usajili na utambuzi kwa ujumla wake, kwa maana ya kwamba wananchi wanafika hapa kwa ajili ya kujisajili, ikiwa ni pamoja na kujaza fomu, vile vile pamoja na kuchukuliwa utambulisho wa kibaiolojia kama vile picha, vile vile alama za vidole na mambo mengineyo kama kawaida. Kwa hiyo ni huduma ambazo tunazitoa hapa, lakini huduma nyingine ambayo tunaitoa hapa ni wananchi kuchukua namba zao kwa wale ambao tayari pengine namba zimekwisha zalishwa na walishafanya usajili tayari na utambuzi. Kwa hiyo wakishafika hapa wanachukua namba zao, wanapewa namba zao ambazo tayari zimekwisha zalishwa. Na vile vile kwa wale ambao wanataka kujua pengine wana namba tayari lakini anataka kujua kitambulisho chake kimefikia katika hatua gani, basi tunawapa hiyo huduma ya kuwafahamisha kwamba kitambulisho chako sasa kiko katika stage fulani, ama tayari kimekwisha chapishwa ama kwa maana au kuzalishwa. Kwa hiyo unatakiwa kwenda kwenye ofisi yako pengine ya wilaya ya NIDA ama ofisi yako ya serikali ya mtaa mahali fulani, nenda kachukua kitambulisho chako. Kwa hiyo kwa kifupi tunamueleza kwamba wapi kitambulisho chake kipo, aende akachukue. Kwa hiyo kwa ujumla wake hizo ndio huduma ambazo tumeendelea kuzitoa hapa na ambazo wananchi wameendelea kuzipata katika maonyesho haya katika viwanja hivi vya Mwahako. Na jambo jingine la muhimu sana kuweza kuwafahamisha wananchi ni kuzingatia maelekezo yaliyopo katika fomu. Tunapowapa fomu zina maelekezo ya namna ya kujaza. Utaambiwa kwa mfano labda jaza jina lako kikamilifu kwa maana ya majina yako matatu, na pengine utaelekezwa nenda kwenye ofisi ya serikali ya mtaa kwenda kugonga muhuri na sahihi ya mtendaji wako wa mtaa, ama pengine utaelekezwa lete cheti ama andika jina la wazazi wako kwa usahihi na vitu kama hivyo. Sasa yote haya ni mambo ambayo ni muhimu sana. Ili uweze kukamilisha usajili wako ni lazima tujiridhishe katika hatua zote kwamba wewe ni mzaliwa wa hapa Tanzania. Ndio maana tunakwambia lete cheti cha kuzaliwa ambacho ni muhimu sana kuambatanisha, lakini vile vile kujua kwamba wewe ni raia unayeishi katika eneo fulani, mahali fulani, mtaa fulani. Ndio maana tunakwambia nenda kwenye ofisi ya serikali ya mtaa ukapate barua yao na wagonge fomu na muhuri mahali pale ambapo panahitajika. Kwa hiyo haya yote wananchi wakati fulani wanakuwa wanaona kama ni usumbufu, lakini ni katika kuhakikisha kwamba mwisho wa siku sisi kama mamlaka wenye dhamana ya kutoa vitambulisho tunatoa kitambulisho kwa mtu sahihi. Kwa hiyo wasione kwamba ni usumbufu, bali ni hatua katika kufikia usajili na kuweza kupata kitambulisho. Kwa hiyo haya yote haya wakizingatia kikamilifu, wakajaza kikamilifu na wakaleta hivyo viambatishi vinavyotakiwa vyote kwa ujumla wake kikamilifu, inarahisisha zoezi la wao kuweza kusajiliwa kwa urahisi na hatimaye kupata namba na kitambulisho kwa urahisi. Sasa wapo wengine ambao wanaona ni usumbufu, mimi mzazi wangu alikwisha fariki, au sijui mimi sina hiki, sina cheti, sina hiki na nini. Sasa ni lazima ututhibitishie. Ndio maana kuna hivyo vipengele kwamba tunatoa kitambulisho kwa mtu ambaye ni sahihi. Kwa hiyo wasione ni kwamba ni usumbufu. Kama huna cheti, nenda RITA utapata cheti chako cha kuzaliwa, na kuna taratibu za kupata vile vile uthibitisho wa kimahakama kutoka mahakamani ama kwa wanasheria kama mzazi wako amefikisha fariki ama hayupo vyovyote vile, lakini unatuletea affidavit ambayo inathibitisha kwamba huyu mzazi wake kweli ni Mtanzania na vitu kama hivyo. Kwa hiyo haya yote yakikamilika kwa jumla wake, kitambulisho kinatolewa bila matatizo yoyote na huduma zinakwenda kwa urahisi zaidi kuliko ukiendelea kusuasua, mwisho utaona unahangaika, unasumbuliwa na kitambulisho chako hatimaye kinachelewa. Niseme tu kwamba vitambulisho vya taifa, na si vitambulisho tu, huduma zote tunazotoa za usajili na utambuzi kwa ujumla, hizi huduma ni bure. Hakuna malipo ya aina yote ambayo mwananchi anachajiwa ama anatakiwa kutozwa ama anatozwa kwa ajili ya huduma hizi. Toka kuanza kwa mchakato mzima wa kusajiliwa, unapojaza fomu, kuandikisha, kuchukuliwa alama za kibiolojia kwa maana ya picha, alama za vidole na kadhalika. Prosesi yote hii ni bure kwa mwananchi mpaka kuja kupata kitambulisho chako. Unapopata kitambulisho chako kinapotolewa kiko tayari, unapewa kitambulisho bure. Usikubali kutoa fedha, na kama kuna mtu yeyote anakuomba fedha, basi hebu mripoti katika vyombo vinavyohusika, na kama ni mtumishi ripoti kwetu sisi. Lakini hizi huduma zote ni bure, isipokuwa, nizungumze sasa hapo, na hili ni angalizo, ni vizuri wakalielewa, isipokuwa Kama umepoteza kitambulisho chako kwa namna nyingine yote, ulikuwa nacho wewe ukapoteza ama umeibiwa, sasa unapokuja kutaka kitambulisho kwa mara ya pili baada ya kile cha kwanza kuwa kimepotea kwa katika mazingira ya aina yoyote, hapo kuna gharama ambapo utatakiwa kulipa, na hizi gharama ni shilingi 20,000, na utaelezwa na utapewa namba ya malipo ya serikali ukafanya hayo malipo serikalini. Basi huo ndio utaratibu jinsi ulivyo, lakini vinginevyo kwa hatua ya kwanza huwa hakuna gharama yoyote, isipokuwa pale ambapo umepoteza ama kumetokea madhara kama niliyoyataja, ambayo kwa kweli utalazimika sasa kulipia 20,000 kupata kitambulisho kipya.